Vijana wenzangu, naomba tujitokeze kwa wingi. Unajua kijana ndo nguvu ya taifa. Kwa hiyo katika shughuli hizi za kujitolea tunatakiwa tuwe wengi sana ili shughuli ziende kwa ufasaha. Unajua kijana, tusitegemee wazee sana katika shughuli hizi, shughuli za nguvu na nguvu kazi sana ya taifa inaekeza katika vijana. Sisi ndo vijana, kwa vijana tujitokeze kwa wingi katika shughuli kama hizi.
Kutokana na uchakavu wa miundombinu ya shule ya msingi Bweni iliyopo kata ya Kanga wilaya ya Mafia, serikali tayari imeweka bajeti ili kujenga shule mpya na ya kisasa. Wananchi wa kijiji cha Bweni nao wamejitokeza kusafisha eneo linalotarajiwa kujengwa kwa shule hiyo kutokana na watoto wao kusoma katika mazingira magumu na hatarishi. Wakizungumza, baadhi ya wananchi hao wamewaomba wananchi wenzao kujitokeza kujitolea, hasa vijana, ili kuhakikisha lengo lililokusudiwa linatimia kwa wakati.
Tumekuja hapa kujitolea. Sisi wazee tulijitolea muda mrefu, lakini tumekuja kuongeza nguvu kwa ajili ya vijana. Lengo letu kubwa, ile shule ya zamani walitengeneza wazee wetu. Sasa wazee wale ile shule walifanya ili mradi tuwe na shule sio ya kisasa. Sisi katika msimamo wetu wa sasa hivi tunataka shule ya kisasa.
Kuja kujitolea kwa vijana wetu wapate shule mzuri takatifu kabisa, wasome masomo mazuri yatusaidie sisi wazee wao fainali uzeeni. Jamii yanapozuka mambo kama haya, tuwe wengi katika kujitolea, tuwe pamoja.
Lengo letu ni kupata shule nyingine mpya na kuweza wanafunzi wetu kujisomea hapa wakiwa kwenye nafasi nzuri kabisa hapa shuleni. Jamaa wenzetu wajihamasishe kuja katika shughuli kama hizi za ujenzi wa taifa kwa njia ya kujitolea kama hivi unavyoona kazi zinaendelea kwa kitongoji kama hivi, kila mmoja anafanya kazi kwa ari na mali ili vijana wetu wasipate maendeleo katika shule yetu ya msingi hapa Bweni.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji hicho Juma Khatibu amewashukuru wananchi wa kijiji hicho kwa kuendelea kuonyesha ushirikiano wao, kwani tangu waanze kusafisha eneo hilo hata mwezi mmoja haujafikia, lakini matarajio yamekuwa makubwa tofauti na walivyotarajia.
Shule yetu ya msingi kule imekuwa imechakaa sana, kwa hiyo tunategemea sehemu hii hapa kujenga shule mpya ya msingi. Na kusema ukweli, wananchi nawashukuru kwanza, wameitikia sana wito wa kujitolea, kwa sababu swala la kujitolea gumu sana kutokana na wakati ulivyokuwa mgumu, lakini watu wamejitolea kwa kutosha, yani wamehamasika. Inaonekana kweli watu wana mwamko wa elimu, wanajitolea kadri wanavyoweza. Kwa hiyo watu wameacha shughuli zao mbalimbali kwa ajili ya kujitolea. Na zoezi hili toka lianze sasa hivi hata mwezi bado haujafika,
Tunataka mechi kitongoji cha Longwana
haijakamilika, lakini hali halisi ukiiona mwenyewe na kuridhisha. Tunategemea tukipata muda wa miezi mitatu hali itakuwa nzuri zaidi kwa ajili ya kusafisha ile eneo. Sasa ngoja kwa ajili ya kujenga majengo, lakini kusafisha inaonekana hali inakwenda spidi kubwa tu, yaani imepitiliza kiwango tulivyotegemea sasa ilivyokuwa.
Pamoja na hayo, Juma amewaomba viongozi wa wilaya hasa wahandisi, itakuwa bora zaidi endapo watakapotembelea katika eneo hilo ili waweze kuwapa mwongozo wa ujenzi wa shule hiyo, kwani kwa sasa wananchi wanajitolea bila mwongozo wote.
Serikali kwamba wazingatie tu hali za wananchi jinsi walivyojitolea na wao, kwa sababu mpaka sasa hivi ili swala sisi bado haijawa rasmi, bado ile akaunti haijaingia hela. Tunajitolea sisi kama sisi, ndio maana hata viongozi wakubwa sana hawajaja. Kuja viongozi wa kata na kijiji, lakini viongozi wa wilaya hawajaja kutokana na mradi bado haujawa rasmi kabisa. Lakini endapo hela itaingia katika akaunti, basi tunaomba kwanza viongozi kwanza waje, ikiwezekana. Sasa uzuri kama viongozi wanahamasika vizuri, basi waje kwanza kabla akaunti haijaingia hela, lakini kwanza waje wakaangalie kwanza bidii ya wananchi jinsi gani wamejitolea. Kwa tunaomba hilo kwanza, japo kiongozi mmoja aje kuangalia ili zoezi.
Kutoka Kisiwani Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.